Day 2 News tunayo orodha ya wabunge watano wa zamani wa Chadema waliofanikiwa kupenya katika uteuzi wa kugombea ubunge wa majimbo mbalimbali uliofanywa na vikao vya kamati kuu ya CCM na halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC. Wabunge hawa ni kati ya wale ambao walifukuzwa Chadema na kubatizwa jina la COVID-19 kwa madai kwamba walikisaliti chama hicho kiliposusia kuteua wabunge wa viti maalum baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Namba moja ni Hawa Subira Mwaifunga. Hawa Bananga ni mmoja kati ya waliokuwa wabunge wa Chadema ambao walijiunga na CCM mwezi uliopita na akagombea ubunge katika jimbo la Tabora mjini, ambako kulikuwa na mapambano makali sana baina yake na mbunge Emmanuel Mwakasaka na kada mashuhuri wa CCM Shabani Mrutu pamoja na kada mwingine Kisamba Sale Tambwe. Hawa Bananga alishika nafasi ya tatu katika kura za maoni, lakini vikao vya kamati kuu ya CCM na halmashauri kuu yani NEC vilipokaa na kupitia ripoti ya matokeo ya jimbo la Tabora mjini viliamua kuwa na Hawa ndiye anayestahili kupeperusha bendera ya CCM. Itakumbukwa kwamba Hawa amewahi kugombea ubunge wa jimbo hilo pia mnamo mwaka 2020 kupitia Chadema katika uchaguzi ambao ulitoa upinzani mkali na alijizolea maelfu ya kura, lakini akaangushwa na Mwakasaka katika matokeo yaliyotangazwa na msimamizi wa uchaguzi huo. Nafasi ya pili ni Esther Amos Bulaya, naye ni mmoja kati ya wabunge wa zamani wa Chadema waliopeta baada ya vikao vya kamati kuu ya CCM na halmashauri kuu yani NEC kumpitisha jina lake kuwa mgombea ubunge wa Bunda mjini na kumwacha kando Chacha Maboto, mbunge anayemaliza muda wake katika jimbo hilo ambaye ndiye aliibuka mshindi wa kura za maoni. Maboto ambaye ameongoza jimbo hilo kwa miaka mitano tu alimwangusha Esther Bulaya katika vuta ni kuvuta ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, wakati huo Bulaya akiwa Chadema na akiwa ndiye mbunge wa jimbo hilo. Ingawa Bulaya alishika nafasi ya tatu katika kura za maoni akiwa nyuma ya Maboto na Kambarage Wasira ambaye ni kijana wa makamu mwenyekiti wa CCM Taifa Stephen Wasira. Iwapo Bulaya atachaguliwa kuwa mbunge wa jimbo hilo, ataweka rekodi ya kushinda ubunge kupitia Chadema na kupitia CCM Bunda mjini. Nafasi ya tatu ni Jessica David Kishoa ambaye zamani alikuwa naibu katibu mkuu wa baraza la wanawake Chadema BAWACHA na mbunge wa viti maalum wa Chadema kabla ya kujiunga na CCM. Hivi karibuni ameteuliwa kugombea ubunge katika jimbo la Iramba Mashariki. Jessica ameteuliwa baada ya kushinda kura za maoni katika jimbo hilo ambapo alimbwaga mbunge aliyekuwepo Francis Isaac Mtinga, na vikao vya kamati kuu ya CCM na halmashauri kuu taifa NEC vimekaa na kubariki ushindi wake. Jessica amewahi kugombea ubunge mara mbili kupitia Chadema, lakini alikuwa akichuana vikali na Mwigulu Lameck Nchemba katika jimbo la Iramba Magharibi, na safari hii alihamia Iramba Mashariki ambako ndiko ameibuka na ushindi mnono uliobarikiwa ni vikao vya juu. Wanne ni Esther Thomas Matiko, naye ni mmoja waliokuwa wabunge wa Chadema. Amepeta katika uteuzi wa wagombea ubunge kupitia CCM baada ya kutangaza kuteuliwa kugombea ubunge Tarime mjini, licha ya kwamba alishindwa kura za maoni zilizopigwa Agosti 4 mwaka huu, ambapo mbunge anayemaliza muda wake Michael Kembaki aliibuka na ushindi mkubwa dhidi ya wenzake. Katika mchuano huo, Esther Matiko yeye alishika nafasi ya tatu, huku nafasi ya pili ikishikwa na Jackson Kangoe. Hata hivyo, vikao vya kamati kuu ya CCM na halmashauri kuu ya taifa NEC baada ya kujadili ripoti ya uchaguzi huo imemteua Esther Matiko kuwa mgombea na kumtema Michael Kembaki. Esther Matiko ana historia ya kuwa mwanamke wa kwanza kushinda ubunge wa jimbo la Tarime mjini na alifanya hivyo mwaka 2015 kupitia Chadema. Hata hivyo, aling'olewa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 alipojaribu kutetea ubunge wake dhidi ya Michael Kembaki wa CCM. Kunti Yusuf Majala naye ni miongoni mwa wabunge wa zamani wa Chadema waliojiunga na CCM hivi karibuni na kisha kujitosa katika kura za maoni jimbo la Chadema mkoani Dodoma, ambako aliibuka na ushindi mnono licha ya kuwa mgeni ndani ya CCM. Katika matokeo ya uchaguzi huo wa kura za maoni za CCM, katibu wa CCM wilaya ya Chemba Moza Abdalla alimtangaza kuwa Kunti Yusuf Majala alipata kura 5809 akifuatiwa kwa mbali na Juma Nkamia aliyepata kura 1220. Wengine waliofuatia walikuwa ni Amina Bakari aliyepata kura 784, Omari Puto kura 408 na Hamisi Mkoti ya kura 196 na Francis Julius aliyepata kura 109.
Vikao vya kamati kuu ya CCM na halmashauri kuu ya CC Taifa NEC baada ya kujadili ripoti ya uchaguzi huo imemteua Kunti Yusuf Majala kuwa mgombea wa CCM. Naam, hao ndio wabunge watano kutoka Chadema waliotoboa katika uteuzi wa wagombea ubunge. Itakumbuka kwamba zaidi ya wabunge 13 waliotoka Chadema walijiunga na CCM na kujitosa katika kura za maoni wakitaka ubunge katika maeneo tofauti tofauti, lakini wengi wao walishindwa kupenya. Walioshindwa kupenya ni pamoja na Nusrat Shaban Hanje aliyegombea ubunge Kungi Mashariki, Sofia Hebron Mwakagenda aliyegombea ubunge jimbo la Rungwe, Cecilia Daniel Paresso aliyegombea ubunge jimbo la Karatu, Salome Wycliffe Makamba aliyegombea ubunge wa viti maalum mkoa wa Shinyanga, Felista Njau aliyegombea ubunge Moshi Vijijini, Grace Tendega aliyegombea ubunge wa jimbo la Kalenga Iringa na wengineo. Hawa wote walishindwa kura za maoni, lakini pia hawakuweza kupenya katika uteuzi wa mwisho uliofanywa na vikao vya kamati kuu ya CCM na halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC. Mwandishi wa makala hii ni Shahidi wa Jamhuri Charles William. Asante kwa kuifuatilia Day 2 News.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.